Vikundi vya ujasiriamali vinavyoundwa na vijana, wanawake na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi mkoani Iringa vimetakiwa kurejesha kwa wakati mikopo wanayokopeshwa yenye thamani ya shilingi milioni 800 ili kuwezesha vikundi vingine kunufaika na mikopo hiyo ya asilimia 10. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Iringa Queen Sendiga wakati wa kutoa mkopo wa vitendea kazi zikiwemo pikipiki, pawatila kwa makundi hayo katika halmashauri ya wilaya ya Mufindi, huku wanufaika wa mikopo hiyo wakieleza tija ya mikopo hiyo kwa sasa.
Kama kuna uwezekano wa kutengeneza sheria ndogo ya makubaliano wakati tunakabidhiana ili watu wawe committed na vitu hivi, hilo swala lifanyike. Tunataka tumuone mtu akiwa ameinuka kiuchumi. Sio unakopa leo na kesho na kesho tunakuona kopa hivyo na kazi ya kuomba tunakukopa bando. Hatutaki fedheha kwenye nchi hii.
Tutafuatilia kuhakikisha hawa ambao wamepewa hizi toyo, wamepewa hizo pikipiki na pawatila, basi wanarudisha hii mikopo ili wengine waweze kupata.
Tumevunja rekodi kwa mara ya kwanza, tunatoa fedha nyingi zaidi ya milioni 800.
Tutaondokana na makundi ya vijiweni, tutaenda kuwashauri vijana wakae kwenye ustaarabu, waepuke mambo ya jeuri jeuri, waepuke mambo ya ubakaji.
Tukuwahi kufikiri kama tutapata mikopo, tukapata bodaboda au bajaji au maguta, lakini leo tumeona tumepewa.